Na vijana katika kaunti ya Busia wameeleza hofu yao kuhusiana na ongezeko la udukuzi wa mtandaoni, ikiwa ni siku chache tu baada ya wizara kadhaa za serikali kudukuliwa na watu wasiojulikana. Wakishirikiana na mashirika mbalimbali kama Trust Lab, Code for Africa na Siasa Place, vijana hao wamehimiza serikali kuu kushughulikia swala hilo kwa kina na hata kuyapongeza mashirika hayo kwa kuwapa mafunzo yanayowalinda na ulaghai wa mtandaoni.
We are here to address digital threats that are affecting communities here in Busia County. We have looked at misinformation and disinformation, which is affecting the participation, meaningful participation of the youth in political issues.
As we gear towards our elections, we know how politicians manipulate information for their own good. It's good that in Busia County, we are now knowledgeable about these threats. And when they come forth, we are in a position to prevent them and to curb them effectively.
Tunavyojua kwamba kwa sasa kuna baadhi ya hatari nyingi mitandaoni kutokana na mawasiliano pale, kuna mambo ya uchochezi, kuna mambo ya utapeli katika mitandao. Kwa hivyo ni njia moja tu ya kuendeleza kuleta ufahamisho, kuhamasisha wananchi ili waweze kuwa angalifu wanapo kuwa na mawasiliano katika mitandao.